Wafanyabiashara katika soko jipya la Nanyuki katika kaunti ya Laikipia wamelazimika kukadiria hasara kubwa baada ya mvua kubwa kunyesha na kuharibu bidhaa zao. Wafanyabiashara ambao huuza vyakula wanalazimika kufanya kazi katika hali duni baada ya soko kujaa matope. Sharon Nkonge anaarifu zaidi.
Vitu yetu ni kutupa, tunatupa.
Kulingana na wafanyabiashara hawa, wateja wamepotea kwani eneo hilo halipitiki kutokana na mazingira duni, na isitoshe magari na bodaboda pia hazipeleki bidhaa humo.
Soko hii yetu ya Nanyuki iko na shida mingi sana, kwa sababu kuko na matope mingi, hata ngari iwezi kuenda, hata sisi tupati customer.
Soko jipya lilijengwa mwaka mmoja uliopita na kuzinduliwa na gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi ili kuhakikisha wafanyabiashara wote wametoka nje ya vituo vya mji na kwenda sokoni ili kuongeza ushawishi wa wafanyikazi wote. Ila sasa wamebaki tu na kukadiri hasara kutokana na mvua.
Hii soko tunataka tutengenezewe ndio customer waweze kuingia.
Tumetolewa pahali tulikuwa pazuri, tunatoa tunauza vizuri, tukaletwa kwa shinda kwa matope.
Wafanyabiashara hawa sasa wameandaa chombo cha kuondoa maji wakati wote kunaponyesha ili kutengeneza mahali pa kuuzia bidhaa zao. Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Laikipia na viongozi waliowachagua kuingilia kati, kwani mahali hapo pia panahatarisha afya yao.
Unapata hata vitu zetu zinaweza kuharibika ni kwa sababu hatuna watu wa kununua.
Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.